Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza, na tutaishia pale kwa 11 au 12b. Hivi ingali asubuhi na baridi, tusimame katika jina la Yesu kwa kuliheshimu neno. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi wa Israeli, mbona mnayastajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya mtu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utauwa wetu sisi? Ni neno la Bwana. Amen. Maneno ya Mungu ambayo tunatafuta kukumbushana kwa mchana huu wa leo. Mkristo wa Karmeli, watoto wa Mungu, lazima kusudi kanisa letu liendelee, kusudi tuendelee kihuduma, kiutumishi, kusudi tuendelee kimaisha. Kama watoto wa Mungu lazima tuinuane. Amen. Tuinuane kusudi tuendelee katika maisha ya imani, kusudi tuendelee kwa maisha ya kawaida. Lazima wewe na mimi tuinuane. Libarikiwe jina la Bwana. Hizi ni habari ambazo tunazozipata matokeo ya hiyo siku ya Pentekoste. Baada ya kanisa la kwanza kuanza, Petro anahutubia hotuba kwa wale watu waliokuja kwa sikukuu, siku hiyo ya Pentekoste. Biblia inasema baada ya Zetu. Wakamgeukia na kusema, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia na kusema, tubuni. Sifa kwa Bwana. Yaani msingi wa maisha ya Mkristo, Ukristo wako kusudi uwe kamili, Ukristo wangu kusudi uwe kamili, yale matokeo ya Ukristo yana msingi kwa mtu kwanza kutubu dhambi na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuna watu wanapenda aingie maisha ya Ukristo, afanye huduma, aimbe, aombe, aingie mukanisa, lakini kutubu hayatubu. Ni kama kukamata kidonda chenye busara na kupagala dake yulu au mercurochrome yulu, na humu ndani unaacha busaa, kile kidonda kitavunda, kitaoza na wanaweza kuharibisha hata mwili. Mkristo lazima hakikisha umetubu dhambi zako. Hapana maisha ya mgulu moya mkanisa na ingine nchi. Hawa watu Petro akawaambia, cha kwanza tubu dhambi. Lakini siku hizi watu wanazunguruka madhehebu, watu wanaendea watumishi na wajakazi, bahali ya kuambia watu watubu kwanza, watengeneze, wanawaambia habari ya mafanikio, wanawafundisha habari ya mafanikio, wanawafundisha habari ya kupata tu faida ya mwili, wanawafundisha tu habari ya jinsi mambo yataenda, yanaboreshwa vizuri, yanakuwa mzuri. Wanasahau kilicho cha msingi. Fundisha watu na uwaelekeze watubu dhambi, wamgeukie Yesu na kumpokea kama Bwana na Mwokozi. Wakati yote utaona mtumishi, wakati yote utaona mjakazi anakujia na akuelekeze kwanza, roho yako imwelekee Mungu, anakukimbizia kwa vitu vingine vyenye viko faida ya mwili. Kimbia ule mtu na kumwepuka. Ainuliwe Yesu. Yesu Kristo tunayemhubiri yuko mlangoni, anakuja. Sifa kwa Yesu. Baada ya kuambia wale watu tubuni, ile siku ya Pentekoste wakaokoka watu zaidi ya 3,000 wakamgeukia Yesu. Watu 3,000 wakampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na katika kuendelea, wacha turudie mara moja katika kipindi chetu hiki cha hii sura yake ya 3. Ikafika siku Petro na Yohana wakakwea hekaluni kwenda kuomba. Uniambie, Petro kama kiongozi wa kundi ya hao wanafunzi, Yohana kama mwanafunzi mpendwa wa Kristo, saa 9 wakakamata uamuzi wa kwenda kuhekalu kwenda kuomba. Jambo hili siku hizi utakuja kuona bado wanakimbia vipindi vya maombi. Anaweza kupenda aitwe mtumishi fulani, anaweza kupenda akuwe kuhuduma fulani, anaweza kupenda aitwe Mkristo fulani, na katika jambo hili anapenda sana, lakini ukimwambia vya maombi ataanza kuleta visababu. Lakini pamoja na huduma yenye Petro alikuwa nayo, pamoja na huduma yenye Yohana alikuwa nayo, walijipatia muda wa kwenda hekaluni kuomba. Leo watu wanakimbia maombi. Leo watu wanahusisha maombi. Leo watu hawatetemekee maombi, lakini wanapenda waombe, waimbe, lakini usimwambie aombe. Anaweza kupenda ahubiri, lakini usimwambie aombe.
Maombi, dumu mu maombi, tembea mu maombi, kaa mu maombi. Ainuliwa Yesu. Katika kwenda wanafika hekaluni, maandiko inasema kumbe kuna mtu mmoja kiwete aliyekuwa akiletwa letwa, kiwete tangu kuzaliwa, alikuwa akiletwa letwa kwenye mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Wanamuleta pale, wanamketisha ili kwamba alombe sadaka kwa wenye kuingia mhekalu. Jambo hili lilinishangaza. Jambo hili linaleta maulizo. Jambo hili linaacha watu wafikirie. Mtu anapenda vya Mungu lakini yeye mwenyewe haiko ndani. Anapenda sadaka za Mungu, anapenda vitu kutoka kwa mikono ya Mungu, lakini yeye mwenyewe iko kando. Ndiyo, sheria ya Musa ilisema kwa kiwete hawezi kuingia hekalu, lakini yeye tukiangalia picha hiyo na kuilinganisha kiroho, alipenda vya kiroho, alipenda vya Mungu, lakini yeye mwenyewe iko nje. Na ndivyo tulivyo na Wakristo wengi siku hii. Anaweza penda kusema nataka Mungu nitendee hiki, nataka Mungu nifanyie hiki, nataka Mungu nipiganie kwa hiki, Baba jibu mahitaji yangu, unipatie vile niko naomba. Lakini ukiangalia maisha na roho yake iko mbali na Mungu. Katikati ya watu wenye kuchanganya iko miongoni, katikati ya watu wenye kuiba iko miongoni, katikati ya wenye kufanya uzinzi na uasherati iko miongoni, katikati ya mtu mwenye kupanda mbegu ya chuki kati ya adui na adui iko miongoni, katikati ya watu wenye kutetana iko miongoni. Anaweza hubiri, anaweza imba, anaweza omba, anaweza kuingia mkanisa na kutoka, lakini mguu mmoja iko ndani ya kanisa na ingine iko nje. Asubuhi ya leo, ukipenda vya Mungu uikale ndani ya vya Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Ukipenda vya Mungu na uikale ndani ya Mungu. Usipende vyake na mguu mmoja iko nje. Ndio maana kitabu cha Ufunuo inasema, kwa sababu hauko moto wala baridi, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa sababu una uvuguvugu, nitakutapika. Nataka kusema asubuhi ya leo, neno linasema kwako, kwetu sote, toka katika maisha ya uvuguvugu, toka katika maisha ya kupenda dunia na kupenda neno, bakia upande moja, au kwa shetani au kwa Mungu, inatosha. Katika kuendelea, Petro akasema hatuna fedha, hatuna dhahabu, ututazame sisi. Akataraji kupata kitu kwa Petro na Yohana, lakini Petro akamwambia hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Sifa kwa Yesu. Una nini gani ya kupanda? Petro na Yohana walikuwa na kitu cha kupanda. Kile chenye walikuwa nacho kilikuwa cha kumtosha mtu katika maisha ya ufukara. Walikuwa na kitu cha kumtosha mtu katika maisha ya ulema na uhitaji. Walikuwa na kitu cha kumtosha mtu katika maisha ya ufukara, maisha ya kulemewa, maisha ya kukaa chini.
Oh Yesu.
Walikuwa na kitu cha kutia uzima.
Kristo Yesu. Amen.
Ainuliwe Yesu, ainuliwe Yesu, ainuliwe.
Amen. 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 Voilà.
Walikuwa na kitu cha kutia uzima, lakini nini ulio nayo?
Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana.
Nini ulio nayo yenye utapatia watu?
Oh Yesu.
Nini ulicho nacho chenye utapana chenye kitatia uzima?
Oh Yesu.
Bali ya kupatia watu wenye vitatia uzima, unapatia watu kuchonganisha, unapatia watu kupanda mbegu ya uadui, unapatia watu maneno ya ukabila, unapatia Na kumsimamisha. Ainuliwe Yesu, ainuliwe Yesu, ainuliwe Yesu. Katika kumsimamisha, vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akasimama aliyekuwa kiwete akawa mzima. Shangilia Bwana kwa jambo hili. Aliyekuwa kiwete akasimama, na wakati aliposimama, maandiko nasema akaanza kwenda, akaanza kwenda pamoja nao. Angalia muujiza wake, ishara yenye Mungu alimtendea ikamuingiza muhekalu, akaingia muhekalu pamoja na hao mitume. Kuko mengi ambayo Mungu anawatendea kitu, baada ya kusema sasa asante kwa Mungu kwa vile Mungu anamtendea, pengine muujiza yenye Mungu anawatendea inawabeba nje ya kanisa. Alikuwa iko na bibi umoja, Mungu anamkumbuka, anampatia kwa riziki ya dunia, anaachana na mke wake wa kwanza, anaachana na mke wake, anafukuza. Au anaweza kuwa naye na kuwa na wengine mwanamke nje, anaweza kuwa iko na mume, Mungu anamkumbuka, anaweza kuwa yeye ndio Bwana anapitia ili kwamba akumbuke kulibariki jamaa. Huyu mama anatumika, huyu mama anafanikiwa, lakini baada ya kubakia mtiifu kwa mume wake na kuwa na hofu ya Mungu kati ya maisha yake, anageukia ulimwengu na tamaa zake. Nataka kusema hivi mpendwa, wewe na mie, yenye Mungu atatutendea visitutoshe karibu na Mungu, lakini vituingize ndani ya Mungu. Katika jambo hili tunasema wakamuinua. Wakati alipoinuliwa wa miguu yake akatembea, akaingia muhekalu. Baada ya kubakia chini pale mbele ya mlango wa hekalu uitwao Mzuri, akibakia iko na lomba penye iko naingia muhekalu, yeye mwenyewe akaingia na akafanya maabudu mule muhekalu kwa utukufu wa Bwana, kwa utukufu wa Bwana, kwa utukufu wa Bwana, kwa utukufu wa Bwana. Kanisa la Karmeli, tuinuane. Kanisa la Karmeli, tuinuane. Watoto wa Karmeli, tuinuane. Na katika hii kuinuana huko vipindi viwili. Unajua ule baba aliinuliwa akaingia mwekalo, bakamuongoza mu vya kiroho, lakini kwa sababu aliinuliwa akapona, yeye mwenyewe alifanya sasa nguvu atafute gisa ataishi pamoja na jamaa. Ainuliwe Yesu, ainuliwe Yesu, ainuliwe Yesu. Kuko watu wenye Mungu anabariki, kuko watu wenye Mungu anaangazia uso. Utaweza pia kuona unapata kazi, unaweza kuwa uko na buchuruzi, lakini unashangaa pahali ya kupatia mwenzako wa kanisa, mwenye mnaomba naye, mwenye mnaimba naye, mwenye mnafanya naye huduma, bali naye ya kumuita pembeni kusema hivi, niko na hii meza hapa, na wewe uko inabakia hapa, tushinde pamoja hapa. Ile kidogo inaweza kuwa napata, na wewe magharibi upate hata kidogo yenye itakusaidia uende kukula pamoja na watoto. Lakini utaona mtu anajifungia mkazi yake yeye peke, anaweza kuwa na namna ya kuingiza huyu, ya kuingiza huyu, ya kuingiza huyu, ili kwamba huyu naye muamini apate kufaidika kwa zile baraka za Mungu anambariki. Na hapa mimi nataka kukuambia upendo, shie wote haiko kusema Mungu atatuinua shie wote. Wacha niseme hili neno kama ulijua. Haiko shie wote ndio Mungu atainua. Atainua wamoja kusudi wale wamoja wainue wengine. Sifa kwa Yesu. Hatutakufichika, lazima tukwambie injili kweli. Haiko shie wote ndio tutainuliwa, lakini Mungu atainua wamoja ili wale wamoja wainue wengine.
41. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Fuata sasa, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. 44. Nao wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Sifa kwa Yesu. Wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Sifa kwa sifa, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Wakawagawia watu sawasawa na haja yao. Mpendwa, unajifungia mabile vyenye uko navyo. Kumbuka mwenzako muamini, kumbuka mwenzako aliyeokoka, kumbuka Mkristo mwenzako. Pamoja na kuinuana kiroho, na tuinuane kimwili na kimaisha. Uko namaliza saki ya mchele kuanzia punja ya kwanza mpaka punja ya mwisho, na unasema haleluya, sifa kwa Bwana. Lakini kama ungelikamata nama moja unaileta kuhekalu, unaileta kukanisa, mwenye naye anapungukiwa atapata sehemu. Bwana tusaidie. Unaweza kuwa unajua informatique, unaweza kuwa unajua mshoferi. Fundisha mwenzako muamini, ili kwamba naye ajue ile kazi itamsaidia kuchunga zamaa, na pale atapata sadaka na atapata chakumi na atapata pesa ya mchango ya majengo na huduma yote inayofanyika kanisani, sababu anayo kazi. Tuinuane, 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 tuinuane.
Amen. Amen.
Haleluya! Katika labda unaweza sema kuinuana ndio, na labda unasema sasa, unasema tu kuinuana tu kimaisha, lakini nataka kuinuana kiroho. Hapa mimi natoa mwaliko kwa Wakristo wa Karmeli, yule mwenye anajisikia, yule mwenye ana uzito wa neno, yule mwenye ana kitu ambacho Mungu anampatia ili kwamba anaweza kuisema na kanisa, karibu kuya uniambie, kuja useme. Kama ni juma ndio utaomba kadiri ya mzigo uko nayo, tutakupatia. Haleluya.
Amen.
Kama unajisikia kwamba ninao mzigo, niko na kitu, ukuye useme. Kama unapenda siku tatu, kama unapenda juma, ukuye, tutakupa. Sababu kanisa ni kanisa ya Injili, lazima watu wasonge mbele kihuduma, kiutumishi, ili jina la Bwana lipate utukufu.
Amen, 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 amen.
Waimbaji tunawaambia, Mungu anatusaidia kwanza kupata vyombo vichache vichache. Wale ambao wanajisikia watafanya matamasha, karibu, karibu. Tunahitaji vipawa vipandishwe, tunahitaji vipawa viinuliwe, lakini tupate wapi watu? Unasema mimi niko na ase kifua hii, kifua hii inayala na maneno, bangalinipatia nipumue kuya. Aseme kifua inayala. Kama ni mikutano ya humu ndani ya kanisa, tutaianza kwanza humu ndani ya kanisa, na kadiri vile Bwana atakutumia tutaenda hata nje, sababu pamoja na hivi vyombo vyetu vinaweza kutumika nje. Tuinuane kiroho, tuinuane kimwili. Sifa kwa Bwana. Hapana kuwa na wivu na mwenzako. Wakati yenyewe Mungu atakutumia kwa kuimba, wakati yenyewe Mungu atakutumia kwa kuomba, wakati yenyewe Mungu atakutumia kuhubiri. Bwana Yesu. Yohana Mbatizaji wanamtumia habari, asema uyuwe yule mwenye alishuhudia ng'ambo ya Yordani anaanza kubatiza na watu yote wanaenda kwake. Yohana akasema mtu hawezi kupata kitu kenye kutoka kwa Baba.
Kufanya tamasha, sema vyombo viko hapa. Kama unaisikia kutoa neno, karibu tuinuane, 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 na Bwana atatubariki kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mulolo, omba Mungu.
Baba, asante mbele yako katika jina la Yesu. Ninaombea baraka, ni wewe kimbilio Jehova.
Yes.
Asante mbele yako, ni wewe kimbilio Itaga. Ninaombea Baba uongezoni jina lako lipiwe. Asante mbele yako, ni wewe kimbilio Itaga.
Unastahili Yesu.
Ninaombea uwezo, ninaombea baraka. Damu yako tembelee, damu yako uwezo kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru Bwana.
Amina.
Haleluya, haleluya. Nasema tena haleluya. Tumpigie Yesu wetu tu makofi. Anastahili. Tunauliza pamoja na hiyo, tufunike macho. Inaweza uwezekana kuna jambo ambayo ulisikia ya kwamba tukuombee Mungu akusamehe. Yule ambaye anasikia tumuombee msamaha, atainua mkono wake juu. Tunataka kuomba, tunaweza kufanya haraka. Leo tuko na meza ya Bwana, tuko na ushirika mtakatifu, kisha dakika chache. Yule ambaye anaisikia tumuombee kwanza Mungu msamaha. Usikimbie meza. Ukikimbia meza unakimbia ushirika na Yesu. Kama kuko jambo ambalo unajisikia kwamba inaweza kuacha usishiriki meza yenyewe, Bwana amekukumbusha yenyewe ulifanya yenye kumpendeza. Yule ambaye anasikia tumwombee msamaha, ainue mkono wake juu. Asante, Mungu akubariki. Simama pale kwenye huko, wewe mpendwa ambao unainua mkono wako juu. Simama mahali ulipo. Usimame mahali ulipo. Asante. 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 Kwa kuheshimu Mungu, wa pasteri baba ombeye, msogee huko mbele. Mkie kushimama hapa mbele, mapasteri mshuke mara moja. Karibu. Mkie kushimama hapa mbele. Tutawaombea Mungu awasamehe. Asante. Mungu awabariki. Asante Yesu. Saidia watoto wako, wameamua kutubu dhambi, wameamua kugeuka. Yesu, wasaidie wasirudie nyuma. Mwazungumze mara moja kusudi tukomboe wakati. Mapasteri, mwazungumze mara moja tukomboe wakati. Haleluya. Samehe watoto wako. Kama na wewe uko karibu, tuombe msamaha. Karibu tuombe msamaha. Oh Yesu, samehe watoto.